Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Masjid Songea TV, tunakutana katika kipindi cha darsa ambalo na kujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Katika darsa hili tunakuwa naye Sheikh Nuhu ibn Uthman Gungurugwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, mtaa wa Songea. Na lengo la darsa hili ni kuwajuza wale ambao wenye kuzifanya ibada zao wazifanye kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Sheikh anatupitisha katika kitabu cha Umdatul Ahkam. Bila kuchelewesha muda, tumkaribishe Sheikh ili aendelee na darasa.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa ta'ala al-ulum. Naam, babul maruru baina yadil musalli. Iko sheria mtu anaposimama kuswali inakatazwa kumkata mswala wake, ni haramu. Sasa tutazungumzia hadithi hii na nyinginezo, tutazungumzia jambo hilo. Mtu anaswali alafu mnamkatisha mbele. Sasa mbele huko ni wapi na mwisho hatua yake ipi? Maana pia watu hili huwa wanakanganyika. Alhadithu thalithu ba'da al-mi'ati an Abi Juhaina an Abi Jahmi ibn Simmati al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, lau ya'lamu al-marru baina yaday al-musalli, lau kama angelitambua mtu, kama lau angelitambua mpitaji mbele ya mtu anayeswali, kama angelitambua mpitaji mbele ya mtu anayeswali, madha alaihi, nini kitakachomtokea, minal ithmi, miongoni mwa dhambi, lakana an yaqifa 40, ingelikuwa kwake kusimama 40, khairan, ni bora lahu kwake, min an yamurra baina yaday musalli, kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali. Kama angelijua mtu madhara yanayopatikana katika dhambi hizo za kupita pale, basi mtu angesimama 40, ni bora kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali. Qala Abu Nadri, la adri, sijui mimi, 40 yauman, ile 40 aliyosema Mtume ni siku 40, au shahara, au miezi 40, au sana, au miaka 40. Lakini wewe jua hiyo 40 itoshe. Hata ikiwa siku 40 usimame mpaka anamaliza mtu kuswali, ni bora kuliko kukatisha pale mtu anaposwali. Iwe 40 inatosha hiyo, achilia mbali miezi 40 au miaka 40, jambo dogo hilo. An Abi Jahm ibn Simmat al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, lau ya'lamu al-marru, lau angelijua mpitaji, baina yadai al-musalli, kati ya mbele ya anayeswali, madha alayhi, kitatokea nini kwake, minal ithmi, miongoni mwa madhambi, lakana an yaqifa, ingelikuwa kwake kusimama 40, siku 40, khaira, ingelikuwa kwake ni bora, Lahu min an yamurra, kuliko kupita yadai musalli, baina yadai musalli, mbele ya mtu anayeswali. Angesimama, ingekuwa bora kusimama 40 kwake kuliko kupita pale. Kukata mswala inakuwaje? Kwa sababu tunaona mwingine anaweza kuja, watu wameona swali hapo, angalia angalia, basi anazunguka kule kule. Mtu anaswali hapo lakini anapita kule tena anapita namna hii. Yako maeneo tu kuukata mswala wake, kinachokatazwa kuukata mswala. Mswala huu hapo kama huu, mtu akisimama hapa, si tunauona uje, mtu akisimama hapa, sijida yake inakuwa hapa, haitoki nje, inakuwa hapa. Sasa wewe kilichokatazwa kupita hapa ndio umekata mswala wake. Yeye amesimama hapa, wewe umepita eneo hili. Amekaa tashahudi hapa, wewe umepita eneo hili, ndio umeukata mswala wake. Lakini kama yeye sijida yake hapa kama hapa, wewe umepita hapo, hujaukata mswala wake bado. Kwa hiyo wewe pita tu hapo, sijida siko hapo, wewe umekatazwa kupita hapa. Lakini pale nyuma ya hapo, hata kama nchi mbili unaigusa kofia yake hasa, wewe pita. Umeona vizuri? Ndio utamwona mtu anapita kabisa kule kule na tena ananyata. Wewe pita tu hapo, hakuna tatizo. Kupita hapa ndio kukata mswala, ndio jambo baya kweli, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallam. Umeona hapo? Kile kiasi ambacho yeye amesimama, wewe unapita hapo. Anasema hapa almusalli waqifu baina yadi rabbi, baina yadai rabbi, anayeswali amesimama kati mbele ya Mola wake. Namna yake ilivyo, wewe ukisimama hapo ulipo unaswali, basi uko mbele ya Mola wako namna hii. Yunajihi, yule anayeswali ananong'ona na Mungu, wa yunadihi, na anamuita. Wewe unaposimama katika swala pale, ujue unanong'ona na Allah azza wa jalla au unamuita. Sasa fa idha marra baina yadai fi hadhihi alhali marrun, akipita mtu mbele katika hali hiyo mpito, qata hadhihi almunaja, ameukata huo mnong'ono wako wewe na Mungu, huyo mtu uliopita ameukata mnong'ono huo. Washawasha alayhi ibadatahu, tena halafu amemshawishi ibada yake haiendi vizuri. Lidha, kwa ajili ya hivyo, adhuma dhambi min tasabab, dhambi zitakuwa nyingi kwa sababu wewe ndio umesababisha ile mianya ya swala zake kuharibika swala zake ni wewe. Umeona hapo? Wakati wewe unaswali, jua unanong'ona na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo akili yako hivyo, ndipo kwamba unaambiwa uwe hadhiri kweli kweli, mpaka maimamu hapa wanahimiza, jamani, tuzime simu zetu, si tufanye hiki. Wakati maneno hayo hayamo, ile sawu sufufakum wa hadhu baina manakibikum, ilikuwa hayo tu, lakini zimeni simu, kwani simu kipindi hicho zilikuwepo simu, lakini lazima isemwe hilo, iungiwe na maneno haya, kwa sababu jambo unalolifanya ni kubwa. Ikiita simu tu akili inahama, inakuja hapa tayari. Ndio kama mtu kakata vile, maana yake wewe unaswali hapa, simu ikiita tu akili ishahama, ishakuja hapa. Kwa hiyo khushu inakuwa haipo. Ndio kwamba Mtume anasema lau angelijua mpitaji mbele ya mtu anayeswali, kama angetambua madhambi yanayopatikana hapo, ukubwa wa madhambi yake, basi angesimama 40 bora kwake kuliko kupita pale mahali. Kwa hiyo tuangalie na upitaji ndio ambao tuliosema huko, wala usitaabiki. Sijida hii hapa, hii mswala si ndio huu, sijida anaweka hapa, wewe pita hapo, au zaidi hapo, hata hapo unapita, hata uguse kofia yake, muda wa kuwa huukati mswala wake, si tatizo. Umeelewa vizuri hapo? An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqulu, nimemsikia anasema, idha salla ahadukum, anaposwali mmoja wenu, ila shay'in, katika kitu, yasturuhu minan nasi, kinachomsitiri yeye na watu, fa arada an yajtaza baina yadai, alafu yeye akataka kukatisha hapo, baada yeye ameweka mwenzake stara ile, faliyadfa'uhu, na amkinge asipite. Fa in aba, kama akikataa huyo anayetaka kupita, anafanya uzito ili apite tu, falyuqatiluhu, na apambane naye. Fa innama huwa shaitanu, hakika si vinginevyo huyo ni sheitani, anataka kukuharibia swala yako. Ndio kama hapa stara namna gani? Wewe kama unataka kuswali mahala peupe kama hivi, basi unaweza kuchukua pengine begi lako kama ile au chochote kile, fimbo hivi unaiweka. Sasa anayetambua anajua mimi ninapita upande huu, sipiti hapa, basi anapita kule. Sasa ikiwa mtu anakuja anataka kupita hapa, sasa wewe unamkinga namna hii, akifanya ubishi kutaka kupita, kwa mujibu wa hadithi anasema we pambana naye tu kumzuia asipite, kwani huyo ni shetani. Elewana hapo eh? Lakini yote ni suna. Kama anapita, swala yako haijaharibika, swala yako nzuri, ila taabu au madhambi amebeba yule.
Sasa hivi naweza nikawa na simu hapa, niko hapa hapa ukafika usipite.
Si kama hiyo mfano tumetoa msala huu tu, kama makadirio wewe utakadiria, au umeweka kitu hapo mbele, mfano hata simu umekwenda kuweka hapa, sida yako si hapa, mtu huko anapita,
Au sasa kofia hapo ndio usipite.
usipite. Hapana, kipimo ndio hiki. Kukata mswala maana yake sida iko hapa, wewe unapita hapa, pengine umesimama, yeye anapita hapa, ndio kukata mswala. Unaelewa hapo? Au kupita pembeni kama hivyo, unapita hivyo unaondoka huko. Hamna tatizo kukatisha hapa, lakini huko hamna tatizo. Umeelewa hapo? Unaona?
Sheikh Samani.
Babu marur baina yadi musalli. Babu marur baina yadi musalli.
Sheikh Samani.
Naam.
Mfano hii ni alama na hii ni alama, inamaanisha kwamba na hapa pana haruhusu mtu kupita hapa. Kuna haja ya mtu mwingine hapa, wakati hapa na hapa inaonekana.
Naam.
Mtu alama hii hapa na hii hapa, hii hapa.
Hebu simama, ile jambo lile ni muhimu sana.
Simama kabisa.
Hebu simama, jaribu. Wewe umesimama hapo.
Hapa tayari pameshaonyesha kwamba pale mimi pamesharuhusu.
Kule mbali huko. Hebu nenda kwenye sijida. Bonyeza kwenye sijida. Hapo. Huko unapita huko. Unapita kote huko. Hamna tatizo.
Hii alama imeshajitokeza.
Haina tatizo alama.
Waungwana wasema nakwambia hapo usipite.
Hakuna haja ya kuweka kitu. Itakuwa hakuna haja ya kuweka kitu.
Kama kuna alama namna hiyo na wewe unatambua hakuna haja kuweka kitu. Lakini vizuri, unaweza kitu hata kama kifimbo namna hii.
Si tatizo.
Si tatizo. Kama unaswali peke yako au unasogea kwenye nguzo unapima hapo kwenye nguzo pale basi. Sasa baina ya wewe na nguzo mtu asikatishe hapo. Wala una haja kuweka kitu tena pale. Lakini kama uko mkoupe kama hivi, unachukua mfuko wako kama vile kibegi kile unachiweka mbele hapo. Simu inatia wasiwasi, pengine unafanya hivi mtu anakuja ananyakua anaondoka. Weka kibegi tu. Ana watu wa leo wanaoga. Wewe unainama namna hii, anachukua simu.
Umeelewana hapo? Kama vile mfuko hivi au kidude chochote kile ambacho mtu akiona anajua umeweka stara, inaitwa ile ndio stara. Vile vidude vile vibao vile vilikuwa hivyo kama vile na vile hasa ndio makusudio yale hasa. Unapita huko baada ya kiweka hapo, wewe unapita huko sasa. Haina tatizo. Sawa. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yaqulu idha salla ahadukum, anaposwali mmoja wenu, ila shay'in, katika kitu, na ameweka kitu, yasturuhu, kinachomstiri, minan nasi, na watu, ili wasipite. Fa arada, sasa akatokea mtu anataka anyaitaza, kupita hapo, kukatisha, baina yadai, mbele yake huyo anayeswali, falyadfa'uhu, basi na amzuie, amkinge, nanyosha mkono namna hii, basi akiona yule ambaye anageuza anapita hivi. Fa innama, hakika si vinginevyo, huwa shaytan au falyuqatiluhu. Fa in aba, kama akikataa, akifanya ugumu, falyuqatiluhu, na apambane naye. Sio katilu hapa amuue au waupigane kuuana, falyuqatiluhu, apambane naye, yani amziwie. Fa innama huwa shaytan, huyo ni shaytani huyo. Lakini wewe unaswali, mtu ametokezea, mtu anapita, ukiona wewe hata ukiacha hivi basi ni suna kufanya hivyo, kumzuia. Lakini ukiona bwana pengine atakuwa haelewi, itakuwa mimi shida, basi mwache apite, dhambi yetu. Lakini taratibu ni kumzuia, na wiko wakati ushaweka ile stara tayari, alafu ndio anataka kupita hapo. Na anasema hii 40 au 40 kwamba miezi 40 au miezi siku 40 au miaka 40, anasema ni utiliaji nguvu wa uzito wa hilo jambo kutokulifanya. Basi sio kuna labda ni 40 ya kweli hasa, hapana, ni kuashiria uzito wa hilo jambo wewe usifanye. Pengine naweza kusema hata 100 au hata 200, kama hapa Mwenyezi Mungu alivyosema in istaghfir lahum 70 marra falan yastaghfir lahum. Unaona hii 70 marra ina maana gani? Ni mkazo tu kwamba nyinyi hata mkimtakia msamaha huyu kafiri hata mara 70, Mungu amsamehe, amsamehe. Ni uzito wa hilo jambo lenyewe. Unaona hapo eh? Nasema na kumzuia kwake sio kwa nguvu kabisa, kama unataka kumpiga ngumi, unamzuia tu. Akitaka kupita unafanya nguvu. Pita mpaka mwenyewe anajua basi. Ukiwa anazidi unaacha. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu idha salla ahadukum, anaposwali mmoja wenu, ila shay'in, katika kitu, yasturuhu, kinachomstiri, yani ameweka stara ile, kama kile kibao kile, Yasturuhu minan nasi, kinachomsiri na watu. Fa arada an yajitaza, na fa arada ahadun, na akataka mmoja an yajitaza baina yadaihi, kupita mbele zake, falyadfa'uhu, na mzuie. Fa in aba, kama akikataa, falyuqatiluhu, apambane naye ili asipite. Fa innama huwa shaitanu, hakika si vinginevyo huyo ni shaitani. Anasema hapa amma Makka, amma fi Makkata, ama kule Makkah al-Mukarram, waqad qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, law salla al-musalli fi al-masjid wan-nasu yatufuna amamahu lam yukrahu sawa'un min amamihi rajuli au imraati. Kule Makka kule hakuna tatizo, si kuna wengine wanaswali, wengine wanatufu. Basi wanatufu. Sasa anasema Imam Ibn Taymiyyah anasema la yeye anaswali alafu mbele yake huko kuna watu wanatufu Kaaba, haina tatizo. Hayo mwanamke mwanaume ni mamoja, lakini maeneo mengine ndio ni hukumu kama hizi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ndio anasema hivyo. Tosha. Allahu rasulu alam. Masala ya swala Waislamu haya, ambapo swala kila siku sisi ndio tunaswali. Kwa hiyo tuelewe vipengele vyake, hivi asivyo, hiki hiki sicho, hiki sicho. Ndio unaweza kupita mahala mtu anakuzuia na huyu na magari bwana. Vipi huyu? Mimi nitakuja kuswali. Naam, lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Salli sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Watazamaji wa Masjid Songea TV, tulikuwa tunaangalia kipindi cha darsa ambalo linakujia kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Na katika darsa hili tunakuwa naye SHEIKH:NUHU GUNGURUGWA, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, mtaa wa Songea. Kwa niaba ya wote ambao walioshiriki kuandaa kipindi hichi, na kama nilikuwa naye kakangu Abubakar bin Amir, na mimi ni mtangazaji wako Mikidadi bin Abdallah. Tuonane tena kesho panapo majaliwa ya Allah. Wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.